Baadhi ya watu wengi huwa hatujui kuhusu kioo. Wengi tukiamini kioo ni kwa ajili tu ya kujitazama kama umependeza au la. Ila leo nakuletea stori hii itakayokushangaza kuhusu kioo na utajifunza kitu kikubwa sana. Ilikuwa ni majira ya saa 6 usiku. Mrembo Sikudhani alikuwa amerudi nyumbani kwake baada ya kutoka kazini. Aliingia ndani ya nyumba yake na moja kwa moja alienda chumbani kwake. Alikuwa amechoka sana na uchovu wa kazini. Aliingia bafuni na kujimwagia maji. Alipotoka alijifuta maji na taulo lake huku akisogea upande wa dressing table na kupaka mafuta huku akijitazama kwenye kioo. Alijitazama sana kwenye kioo pale mpaka akazama kwenye mawazo mazito. Huku akiwa pale kwenye kioo, alihisi kama kivuli cha mtu nyuma yake. Alishtuka na kutoka kwenye mawazo yale mazito na kutazama huku na kule. Alisema, haya ni mawazo ama ni kweli nimehisi kivuli cha mtu ama najitisha? Ila mwisho akatoka pale na kwenda kulala. Siku ya pili asubuhi aliamka na kwenda kazini kuendelea na maisha mengine, na baadaye usiku akarejea nyumbani kwake. Alipoingia ndani aliona jambo lisilo la kawaida, yaani lililomshtua sana baada ya kuona kioo cha dressing table kina kleki kubwa sana. Alijiuliza maswali mengi sana, ni nani aliyevunja na kuweka kleki? Basi akavua nguo zake na kwenda kuoga. Baada ya kutoka kuoga kama kawaida yake, akasogea upande wa kioo na kujitazama pale. Mara ghafla aliona taswira yake kwenye kioo ikifanya matendo tofauti na anayofanya yeye. Yaani aliona mtu mwingine akifanya tofauti na yeye aliyofanya. Alishtuka sana na kuogopa sana. Alipiga kelele usiku ule mpaka majirani walio karibu walikuja na kugonga mlango. Sikudhani alifungua mlango na kutoka nje kwa kuhema sana, huku akikimbia asipojua. Ndipo jirani mmoja alipomkamata na kumtuliza. Alimuuliza Sikudhani, kuna tatizo? Tafadhali tuambie. Sikudhani hakujibu chochote. Aliendelea kuhema huku akionekana kuogopa sana. Ndipo watu wale walipoenda ndani kwa Sikudhani na hawakuona kitu chochote. Walimwambia Sikudhani, hamna kitu ndani, nenda usiogope. Sikudhani alijibu, ni jini, ni jini yule. Watu hawakumwelewa. Walifunga milango ya nyumbani kwake Sikudhani na kuondoka naye. Kisha akaenda kulala kwa dada mmoja hivi aitwaye Agi. Walilala mpaka siku ya pili, ndipo Sikudhani alirudi kwake akisindikizwa na Agi. Sikudhani alijiandaa na kwenda kazini. Alipofika kazini akiwa hayupo sawa kabisa, yaani siku ile hakuwa sawa kabisa. Akiwa kazini muda ule wa mchana alienda chooni kujisaidia, na alipotoka alienda kunawa kwenye sinki dogo lililo karibu na kioo, huku akijiangalia. Akiwa anajiangalia, mara nyuma kilionekana kivuli ama taswira yake ikiwa inamwangalia kwa nyuma yake. Alipogeuka kwa hofu, alipiga kelele kubwa sana na ghafla alidondoka na kuzimia. Watu pale ofisini walisogea eneo lile na kukuta Sikudhani amedondoka na kuzimia. Walimpeleka hospitali na baadaye alizinduka na kujikuta hospitalini. Pembeni yake alikuwa rafiki yake ama jirani yake wa kule nyumbani aliyemsaidia jana usiku kulala kwake aitwaye Agi, ambaye alilala naye usiku mzima baada ya tukio lile la jana. Sikudhani alimuuliza Agi ambaye yule jirani, jini yupo wapi? Agi alimjibu, hayupo, ameondoka. Sikudhani alianza kulia na kusema, bora aondoke kwangu, jamani, naogopa sana. Agi alimbembeleza pale na baadaye walimruhusu na kurudi nyumbani.
Kwa kuwa bosi wake alimwachia maagizo Agi, pindi Sikudhani akiamka waende nyumbani tu kupumzika. Basi walifika nyumbani pale na wakaandaa chakula wakala, kisha Sikudhani alienda kupumzika ndani kwa Agi. Baadaye aliamka na Sikudhani alimwambia Agi ya kuwa atalala naye tu na hatorudi kwake. Basi siku iliyofuata Sikudhani alijiandaa na kwenda kazini. Na akiwa njiani kuelekea kazini alikutana na foleni kubwa sana iliyomweka pale kwa takriban dakika 30. Akiwa ndani ya siti yake ya daladala alikuwa akichungulia dirishani, yaani kuangalia foleni kama inaenda au la. Kwa pembeni kulikuwa na duka liuzwalo mawani, kwa pembeni kulikuwa na kioo cha kujitazama. Akiwa ndani ya daladala alijiona ama aliona kivuli chake kwenye kile kioo kikijichinja shingoni huku kikiwa kinacheka. Sikudhani alipiga kelele, na baada ya pembeni kugeuka kwenye daladala ama siti yake ya karibu, ndipo alipoona jirani yake kwenye ile siti aliyokaa akiwa amejichinja shingoni kama yule mtu aliyemwona kwenye kioo. Alipiga kelele kubwa sana na watu kwenye ile daladala waliogopa sana. Baada ya muda polisi walifika eneo la tukio na mmoja ya abiria alikuwa anatoa ushuhuda wa tukio kwa kusema alimuona yule dada akijichinja huku anacheka. Aliogopa sababu alikuwa akiniangalia mimi usoni. Ila bahati nzuri nilisikia kelele za huyu dada aliyepo jirani yake akipiga kelele kubwa sana. Ndipo watu walipojua kuwa kuna mtu amejichinja na watu wakajaa pale. Baada ya mahojiano, raia wote ambao ni abiria waliruhusiwa na kuondoka baada ya polisi kuridhika, na baadaye waliwaachia wote wakaondoka kwa ushahidi waliotoa. Sikudhani hakwenda tena kazini na badala yake alirudi nyumbani akiwa na hofu kubwa, huku akilia barabarani kama mtu aliyechanganyikiwa. Alipofika alimweleza tukio Agi ambaye ni jirani yake. Agi akamtuliza pale. Jioni walikula na kwenda kulala. Majira ya saa 8 usiku Sikudhani aliota yule mtu aliyefanana naye ambaye huwa anayemuona kwenye kioo alimfuata na kumwambia, nirudishe nyumbani, la sivyo nitawaua walio karibu nawe muda unionapo wewe. Mara ghafla Sikudhani alishtuka kwa kuhema na Agi alimuuliza, nini tena jamani? Sikudhani alimjibu, alikuja, nimemwona, anasema nimrudishe nyumbani na kwake mimi sipajui. Basi Agi akamshauri Sikudhani waende kwa mganga, japo Sikudhani alikuwa mzito, ila mwisho alikubali kwenda na akakubaliana kukipambazuka tu. Basi walilala na alfajiri ilipofika waliamka wakafanya usafi, wakanywa chai, kisha wakajiandaa kwenda kwa mtaalamu. Muda ukafika na safari ikaanza na kwenda kwa mganga huyo. Moja kwa zote pap mpaka kwa mganga wakafika. Walimweleza shida mganga, na mganga wakati anafanya dawa, kumbe pale kulikuwa na kioo. Sikudhani alipotazama tu mganga akaanza kujikata na akaanza kujinyonga mwenyewe na kufa hapo hapo. Sikudhani na Agi walikimbia sana. Je, unataka kujua ilikuwaje? Usikose kufuatilia simulizi hii sehemu ya pili. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata notification ama story tofauti ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.